Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati ya taarifa zetu za leo mashinani. Familia ya kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi inaomboleza kifo cha mama yao Hannah Mudavadi ambaye amefariki mapema leo akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Bi Mudavadi amefariki akiwa na umri wa miaka 92. Mudavadi ametaja kifo cha mamake kama pigo kwa familia kwani amekuwa msingi mkubwa kwao. Viongozi kadhaa wametuma risala zao, na kwa sasa tuungane na mwanahabari wetu Willy Lusige ambaye amezuru nyumbani kwa marehemu na tufahamishe mengi zaidi. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Kwa siku ya leo, hebu tufahamishe ni yapi yanajiri kule nyumbani kwa mamake Musalia Mudavadi.
Na kinachojiri ni lile wingu la majonzi ambalo limetanda katika eneo hili la Mlulu katika kaunti ya Vihiga. Hapa ndipo nyumbani kwa kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, na hapa ndipo nyumbani ambapo Mama Hannah alikuwa anaishi akiwa yeye ndo mamake Musalia Mudavadi, na kama ulivyotaja alifariki usiku wa kuamkia leo mida ya saa 11 asubuhi katika hospitali ya Nairobi Hospital, lakini wengi wameanza kukongamana hapa nyumbani kwao kuweza kuleta zile faraja na pole zao, hususan ikiwa hapa ndipo mama huyu amekuwa anaishi kabla ya kupelekwa Nairobi kupokea matibabu zaidi. Kwa sasa kile ambacho kinajiri ni wale viongozi tu wanaofika kuweza kupeana pole zao. Kumbuka mamake Musalia Mudavadi amekuwa mtu wa muhimu sana katika safari ya siasa za Mudavadi, na amekuwa akipenda sana kujiita kama mtoto wa Hannah anapokwenda katika hafla rasmi za kisiasa kuonyesha mapenzi yake dhidi ya mama yake, na kumpoteza hususan kipindi hiki ni wakati mgumu sana kwake, kwa ndugu jamaa na marafiki. Nakumbuka huyu ndiye amekuwa msingi wake wa kipekee baada ya babake kufariki mwaka 1989, na wakati huo Musalia Mudavadi akiwa mchanga na kuingia katika siasa. Kwa hivyo tumezuru nyumbani kwao hapa katika eneo la Mululu, tumeweza kupata baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika kutoa pole zao wakiongozwa na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Vihiga ambaye tutakuwa nazungumza naye kwa kifupi. Karibu sana kwenye KTN News. Pole zetu kwa familia na ndugu na jamaa. Wewe ndio ulikuwa kiongozi wa kwanza kufika hapa, labda habari za kumpoteza mama mlizipokea wakati upi, na labda kwa sasa hivi labda ni viongozi wa gani wengine ambao wameweza kufika hapa nyumbani?
Asante sana. Tunaomboleza kifo cha mama yetu, Mama Hannah Mudavadi, ambaye ametuaga siku ya leo saa 11 ya asubuhi kule Nairobi Hospital. Na nimekuwa hapa tangu asubuhi na watu wanaendelea kukuja kutufunga kamba. Ningesi kuambia mkubwa wangu Musalia Mudavadi pole kwa kumpoteza mama, na sisi kama watu wa Vihiga County tumepoteza, na Kenya kwa jumla tumepoteza mama ambaye tulikuwa tunapenda. Mama amekuwa mgonjwa katika hospitali na tumejua Mungu amemchukua, roho yake iwekwe mahali pema mbinguni. Na ningesi watu wetu tunapoomboleza mama, kama kiongozi, ningesi watu wetu wa Vihiga County tuomboleze kwa amani. Mama anakuwa mama anapenda watu, mama anapenda amani. Mama ambaye alikuwa bibi ya aliyekuwa mbunge wa hapa Sabatia, the late Substone Mudamba. So tumepoteza kama county, tumepoteza mama ambaye alilinda sisi, mama ambaye alikuwa role model. Na ningependa kuambia mkubwa wangu akiwa ni Musalia Mudavadi, His Excellency, pole na jamii yenu tunapomwona mama ambaye ametuacha akiwa Mama Hannah. Tunaomboleza, tumesikia huzuni, na iko viongozi wengi hapa. I'm sure wengine bado wako njiani wanakuja. Area MP Honorable Goi is on the way coming. So many people are coming. Na ningependa kuambia watu karibu sana na tuomboleze na nyinyi, mtusaidie matanga ya mama wetu. Tunapo mpango ikipangwa, tutaendelea kukua na nyinyi na muendelee kukua na sisi, mtufunge kamba.
Labda tutauliza mama ameugua kwa kipindi kirefu, manake wewe huwa karibu sana na Musalia Mudavadi.
Mama amekuwa, unajua tena, she's 92 years old na amekuwa on and off in hospital. Mkubwa wangu Musalia Mudavadi na jamii yao yote wamekuwa wakishughulikia mama. Mama amekuwa akikaa Nairobi, mara hapa nyumbani, anakuja hapa nyumbani kidogo, anarudi Nairobi kwa matibabu.
Labda kutakuwa na mkutano, familia imekaa bado ndo wanajipanga kuweza kujua labda ni lini labda maziko yatafanyika na muda ambao itachukua.
Unajua jambo kama hili likifanyika inawashtua. Sasa lazima jamii itakaa pamoja na mkubwa wangu akiwa Musalia Mudavadi, His Excellency Musalia Mudavadi, na watapanga Tutaanza mipangilio vile mambo itakuwa, na at the moment now ni sasa kuanza kuona mipango itakuwa namna gani. Yeah.
Labda kuna watu wa familia karibu tunaweza zungumza nao ama ni wewe tu, na labda mmeweza kuweka mikakati ambapo, kwa sababu tunajua ni wakati wa corona na ni watu wengi ambao watakuwa wanafika hapa, labda mmeweka kuweka mikakati ya kuzingatia, wanahakikisha kwamba wako salama wanapokuja kuomboleza mama.
Yes, hizi ni nyakati ngumu. Huu mwaka umekuwa mwaka mbaya wa corona, na vile mambo iko tutazidi kuambia watu wetu wakikuja kwa matanga wavae barakoa, wakuwe na sanitizer na wavae masks, hii kuonyesha kwamba hii ugonjwa bado tuko nao. Huu ni mwaka mgumu sana, na ningependa sasa, kuna mzee wa ukoo ambaye katika hii ukoo akuje aongee jambo moja, kwa sababu hii ni boma yake, boma yao katika ukoo. Mzee ataongea.
Mzee, karibu sana, naomba utufahamishe jina lako. Takushikia tu, sema jina.
Jina langu ni John Alemba Iragosa. Mimi ni mzaliwa wa kijiji hiki Mululu, na sasa marehemu Hannah Mudavadi ni mama yangu, ni mama kwa ukoo, na ni mama yetu ambaye tunategemea. Tumeishi na yeye hapa vizuri, anakuwa mama mkarimu. Hata sasa hatuna kitu tunaweza kusema, tunamwachia Mungu sababu Mungu ametenda. Lakini yeye huwa mama mzuri, analinda kijiji hii vizuri mpaka saa hii ambayo Mungu amemchukua. Na akija hapa alifunga ndoa, si msichana ambaye aliibwa, hapana. Alifunga ndoa na baba yetu Substone Moses Mudavadi, ni kama 1946 nikikumbuka. Ni hayo tu.
Asante sana. Kwa hivyo tupo hapa nyumbani kwake kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi katika eneo la Mululu, ambapo leo asubuhi aliweza kumpoteza mamake Hannah Sianzale katika hospitali ya Nairobi mida ya saa 11, na wageni sasa wanafika na kutoa pole zao, na kama alivyosema mama wa kaunti ni kwamba baadhi ya viongozi wangali njiani, manake ni kitu kilichotokea mapema na wanasafiri kuja hapa, na tutakuwa tunapata kauli zao watakapoweza kufika. Siku mahususi ya maziko bado haijapangwa, manake ni kitu kimetokea ghafla, lakini wamesema wanafamilia watakuwa wanakaa na kuweza kuamua labda siku gani ambapo maziko ya mama Hannah yataweza kufanyika, na ni baadhi ya habari ambazo tutakuwa tunawapatia katika masaa mengine yajayo.
Naam, asante sana Willy Lusige kwa hiyo taarifa. Nasi hapa tunasema ni pole kwa familia. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo Willy Lusige atazidi kuifuatilia, kisha hapo baadaye mwendo wa saa 10 na mwendo wa saa 1 atakuwa nakuletea kwa kina kwenye taarifa zetu za Kiswahili KTN leo na kufahamishe mengi zaidi. Hebu tusonge mbele ambapo wagombea huru wa kiti cha ugavana